Tulifanya kazi kubwa usiku na mchana. Kutoka shule moja tumejenga shule saba, shule moja miaka 10 tumejenga shule saba za sekondari, kidato cha tano na kidato cha sita. Nilipoingia, vijana wengi wa Rufiji walikuwa mtaani, hawakuweza kupata elimu kwa sababu Rufiji ni kubwa kuliko mkoa wa Kilimanjaro. Lakini shule ya sekondari nilipoingia madarakani zilikuwa shule nne za sekondari, shule nne. Kipindi changu cha miaka 10 nimejenga shule 24 za sekondari, kidato cha kwanza mpaka cha nne. Nilipoingia nilikuta shule 19 za msingi. Watoto wetu walisafiri kilomita 70 kufuata shule ya msingi kwenda kusoma. Watoto wengine walifia njiani, wazazi walishindwa kupeleka watoto shuleni kwa sababu umbali kufuata shule ulikuwa mkubwa sana. Tulifanya kazi kubwa usiku na mchana kuhakikisha tunaingia katika maisha yenu. Kipindi changu kifupi, kutoka shule 19 nimejenga shule 64 za msingi katika kila kona ya jimbo hili la Rufiji. Shule 64 kutoka shule 19. Lakini ninyi mnajua katika sekta ya afya tulikuwa na vituo vitatu vya afya, na kimsingi vituo hivi havikuwa na uwezo wa kutoa huduma katika sekta ya afya. Vituo vitatu. Ndani ya muda wangu mfupi nimejenga vituo vipya vya afya tisa, vituo tisa vya afya kutoka vituo vitatu tumejenga vituo tisa vya afya, na vituo vingine vya afya vinaendelea na ujenzi katika maeneo mbalimbali. Kwa mara ya kwanza kabisa Rufiji, kituo chetu cha afya cha Ikwiriri kinafanya kazi nzuri na katika kata zote 13. Hivi karibuni tunaendelea na ujenzi wa kituo kipya cha afya kata ya Umwe kitakachogharimu zaidi ya bilioni 2.5. Kituo hiki kitakuwa na ghorofa. Wa Rufiji ninyi mtapanda ghorofa kwa mara ya kwanza kabisa. Vituo hivi tumeweka vifaa tiba vya kutosha ambavyo vitawezesha kila Mrufiji kuweza kupata huduma za afya. Tunatambua mlihangaika sana, mlihangaika sana kufuata huduma za afya Dar es Salaam na maeneo mengine, lakini hili nimekwenda kulimaliza. Nilipoingia nilikuta zahanati 18 pekee katika wilaya yetu hii ya Rufiji. Tumefanya kazi kubwa usiku na